Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Baada ya Hassan Mwakinyo kukutwa na hatia na kupigwa lungu la kufungiwa kwa mwaka mmoja na faini ya shilingi milioni 1 baada ya kushindwa kupanda ulingoni kwenye pambano ambalo alipaswa apande tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2023 na kamisheni ya ngumi za kulipwa TPBRC kupitia kamati yake ya nidhamu, Promota Karigo kupitia Puff Promotion hajafurahishwa na hukumu ambayo amepewa Hassan Mwakinyo na kuona kama amepewa hukumu ndogo ukilinganisha na kosa ambalo amelifanya Hassan Mwakinyo. Kwa upande wake ameweka wazi kwamba watakata rufaa kupinga hukumu ya Hassan Mwakinyo ambayo wao kwa upande wao wanaona kama haijawanufaisha kwa chochote. Nikinukuu kile ambacho aliweza kukizungumza mzee Karigo, mmoja kati ya wakurugenzi kwenye kampuni ya Puff Promotion, anasema kwamba tutaandika rufaa kwenda kamati ya rufaa ya commission kuwaeleza kwamba hukumu iliyotoka haijatuzingatia kabisa. Tumepata hasara kubwa, majina yetu yamechafuliwa. Tulihisi ya kwamba hukumu ingesema hata tusafishwe hadharani kama tulivyochafuliwa hadharani. Mwisho kunukuu kile ambacho aliweza kukizungumza Karigo baada ya kusikia hukumu ya Hassan Mwakinyo kutokana na sakata lao ambalo lilikuwa limeunguruma takriban wiki nzima kwa sasa. Kwa hiyo kwa upande wao wameona kama ile hukumu ambayo amepata Hassan Mwakinyo haijawabariki. Kwa hiyo walitegemea kuona ingekuwa kubwa zaidi ya pale ambapo imeweza kutangazwa. Nikukumbushe tu kwamba kupitia katibu wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania George Salas, wakati anazungumza na waandishi wa habari akitangaza hukumu ya Hassan Mwakinyo, aliweka wazi kwamba hukumu hiyo haitawafunga wala kuwabana Puff Promotion kuendelea na mashauri ambayo yanamkabili Hassan Mwakinyo. Wao kwa upande wao wamesema wamekaa chini, wamesikiliza hoja za pande zote mbili na wakawa wameona kuna baadhi ya vipengele vya kimkataba ambavyo Hassan Mwakinyo aliweza kuvikiuka, na madai ya Hassan Mwakinyo yalikuwa ya mdomo pekee, sio makubaliano ambayo yapo kwenye mkataba. Kwa hiyo TPBRC waliweza kubase kwenye mikataba ambayo Hassan Mwakinyo aliingia na Puff Promotion, na akawa ameweka wazi ya kwamba Puff Promotion kama wana madai mengine ya fidia na vitu vingine, wana uhuru wa kuweza kupeleka shauri lao mahakamani ili kesi na mambo mengine juu ya Hassan Mwakinyo yaendelee. Lakini kauli ya mkurugenzi wa Puff Promotion Mzee Karigo ndio hiyo, ameona kama hukumu ya Hassan Mwakinyo haijambariki. Kwa hiyo alikuwa anatamani kuona inakuwa zaidi ya pale ambapo imeweza kutangazwa. Amesema kwamba wamepata hasara, wamechafuliwa hadharani. Kwa hiyo alitamani kuona commission ikitoa adhabu zaidi ya ile ambayo ameweza kuitangaza. Kwenye maelezo ya katibu wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, wakati anachambua kile ambacho alikuwa amekipitia kwenye mikataba mbalimbali ambayo ilikuwa inaelekezwa kwenye hili pambano husika, ameweka wazi kusema kwamba kulikuwa kuna makubaliano ya mdomo ambayo kila mmoja aliweza kuzungumza. Wao hawajadili nayo haya, wameweza kudili na mikataba ambayo waliweza kusainishana. Sasa kile ambacho kilikuwa kimebezi kwenye mambo ya mikataba ndicho ambacho wao wameweza kudili nacho. Tofauti na hapo, na kama kuna mambo mengine, ndio maana wakaweka wazi kwamba wanaweza kuendelea. Sakata la Hassan Mwakinyo limekuwa gumzo sana siku za hivi karibuni na mambo mengi yakawa yamezungumzika. Kwa kweli kila mmoja alikuwa anatamani kuona nani alikuwa na makosa zaidi, hasa hasa ukiangalia ni mgogoro ambao kila mmoja alikuwa anazungumza mambo yake. Tuliweza kumsikia Hassan Mwakinyo akizungumza mengi kuhusiana na hili jambo, namna ambavyo lilivyokuwa, kwa sababu yeye ana mashabiki, alitamani kuona anapanda ulingoni akikata kiu ya mashabiki zake ulingoni, lakini mwisho wa siku aliweza kushindwa kutokana na kile ambacho kilikuwa kimeenda nje ya makubaliano na promota. Kwa hiyo akaona ni heri akasimamia msimamo wake kuliko kuchafua jina na brand ambayo ameweza kuitengeneza kwa muda mrefu kama yeye ambavyo huwa anasema. Lakini pia kwa upande wa Karigo naye tuliweza kumsikia akizungumza mambo mengi kuhusiana na mgogoro ambao alikuwa ameingia na Hassan Mwakinyo. Alikiri ya kwamba ni kweli Hassan Mwakinyo aliweza kumzuia kushirikiana na moja kati ya kampuni ambazo pia zina promote mchezo wa masumbwi katika taifa la Tanzania inayofahamika kwa jina la Mafia Boxing Promotion, wasishiriki kwenye ile pambano kwa sababu wana utofauti na Hassan Mwakinyo. Lakini kwa upande wa promota akaona ni heri akashirikiana nao ili aweze kufanikisha jambo lake. Kwa hiyo mgogoro ulikuwa hapo, na Hassan Mwakinyo mpaka siku ya pambano aliweza kuzungumza kusema kwamba endapo ile promotion itatoka yuko radhi kurudi na kupanda ulingoni. Ndio makubaliano ambayo walikuwa wameingia, lakini kwenye maelezo ya katibu inaonyesha wazi kwamba makubaliano hayo yalikuwa ya mdomo pekee, hayakuwa yale ya maandishi. Kwa hiyo kilichokuja kumgharimu Hassan Mwakinyo ni jambo la maandishi. Kwenye jambo la maandishi ndipo ambapo Hassan Mwakinyo amekwama hapo.
Yes, na adhabu imetoka ya kuweza kukaa nje ya mchezo wa masumbwi kwa mwaka mmoja nje na ndani ya nchi, lakini pia ikiambatana na faini ya shilingi milioni 1. Na upande wa PAF ndio hivyo, wametangaza tena vita mpya ya kusema kwamba wataandika barua ya kuweza kukata rufaa hukumu iliyotoka kwa Hassan Mwakinyo, anatamani iwe kubwa zaidi ya ile ambayo iliweza kutolewa. Je, kwa upande wako, kwa hiki ambacho kinaendelea na hukumu ya Mwakinyo jinsi ambavyo imetoka, una maoni gani? Tukutane hapo kwenye comment.
Kwa hiyo baada ya kamati baada ya kamati kutoa uamuzi kwa nini Hassan Mwakinyo, kupata maelezo ya kwa nini Hassan Mwakinyo hakupanda ulingoni, na PAF promoter akaeleza sababu ambazo zimempelekea ambazo Hassan Mwakinyo amesema yeye akupanda ulingoni kwa sababu alimwambia, lakini ni sababu ambazo hazikuwa kimaandishi. Sasa kamati ya nidhamu baada ya kupitia pande zote mbili imetoa uamuzi wake baada ya kupata hayo maelezo kwamba kutokana na ukweli kuwa bondia Hassan Mwakinyo kugomea baada ya kupata pande zote mbili kuwa kugomea au kuto kupanda katika ulingo kushiriki pambano hilo bila sababu zenye mashiko. Kamati imeona sababu zake Hassan Mwakinyo kwa sababu hazikuwa hazina mashiko, maana hazina vielelezo vyovyote. Kwamba kamati imeona sasa kuona Hassan Mwakinyo kugomea kwake kushiriki pambano ni sababu ambazo hazina mashiko, ni dhahiri shairi amekiuka mkataba wake mwenyewe na kampuni ya ukuzaji itwayo PAF Sport Promotion, na hasa kwa kukiuka kifungu cha 14 cha mkataba huo. Na sababu hiyo mkataba unaeleza zaidi ni kipi kinapaswa kufanyika ikiwapo bondia anapokiuka mkataba wake na mkuzaji, na hilo linapaswa kufanyika. Na kwa mujibu wa kanuni za adhabu za Kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa TPBRC, hasa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 4(5) kinachoeleza kuwa A, kushindwa kuheshimu mkataba kunapelekea muhusika kupewa adhabu ya kulipa faini isiyopungua shilingi za Kitanzania 300,000 na isiyozidi shilingi za Kitanzania milioni 1 pamoja na gharama za mkataba. B, kufungiwa kwa muda wa miezi 6 au mwaka mmoja. C, au adhabu zote mbili kwa pamoja. Na kwa muktadha wa swala hilo, kamisheni kwa kupitia kikao hicho kilichokaa na pande zote mbili, Hassan Mwakinyo na promoter PAF, kimeeleza kwamba kushindwa kuheshimu mkataba baina yake Hassan Mwakinyo na promoter PAF Sport Promotion, na aswa kwa kukataa kwake kupanda ulingoni, ni dhahiri amekiuka kifungu hicho na adhabu yake ni kufungiwa mwaka mmoja, yani kutoka leo tarehe 5 mwezi wa 10 hadi tarehe 5 mwezi wa 10 2024, na vile vile kulipa faini ya kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 1 kupitia akaunti ya commission haraka iwezekanavyo. Msingi mkuu wa kutoa adhabu hiyo ni kuwa bondia Hassan Mwakinyo ni bondia mkubwa hapa nchini Tanzania ambaye angepaswa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha anakuwa mfano bora kwa mabondia wengine wanaochipukia, na kitendo chake cha kujichukulia maamuzi pasina kuheshimu mkataba hakika hakina afya kwa maslahi mapana ya maendeleo ya mchezo wetu wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Na pia anapaswa kujifunza namna ya kuheshimu uongozi na viongozi wake kwa kupewa onyo kali baada ya kuonesha tabia isiyoridhisha wakati kiongozi mkuu wa kamisheni akiongea na yeye. Hassan Mwakinyo alipelekea kutoa maneno machafu yasiyo na stara mbele ya wajumbe wa kikao hicho. Kwa hiyo kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania Imetoa adhabu hii ya kumfungia Hassan Mwakinyo mwaka mmoja na faini ya milioni 1. Lakini hii sio tu kwa Hassan Mwakinyo na kwa mabondia wote nchi nzima. Hakuna bondia ambaye yupo juu ya kamisheni. Kamisheni ni inaongozwa na taratibu zake, kanuni zake. Kwa hiyo tunawaomba mabondia nchi nzima waheshimu utaratibu ambao upo kwenye mkataba, wasikiuke mkataba. Lakini vile vile tunaomba mabondia ambao nao watakuwa au wataweza kufanya tabia kama hii aliyofanya Hassan Mwakinyo, basi kamisheni ya ngumi za kulipwa haitosita kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye mwenye lengo au alikuwa ana dhamira kuweza kuichafua kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa hiyo baada ya kutoa adhabu hii, vile vile haki ya rufaa imetolewa kwa muda wa siku 7 kuanzia siku ya kupokelewa kwa uamuzi huo.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.